Kushukuru kwa nafasi ambayo umenipea. Kitu cha kwanza, mi najulikana kama supporter wa William Samoei Ruto from the word go. Mr. Speaker, anataka kuambia Gachagua juu ni motion yenye iko kwa floor kwamba aache kuweka maneno kwa mdomo yangu. Mimi tukianza kampeni hata kabla sijazaliwa 1992 nilikuwa nasikia jina kwamba William Samoei Ruto. Kwa hiyo maneno ya YK92. Ilipofika 2002, Mr. Speaker, nilianza kusikia kwamba Moi anataka kuachia mtu kiti na tulikuwa tunadhani huenda atapea William Samoei Ruto, lakini akachagua Uhuru Kenyatta. Walikuwa wawili kama matwins. Mr. Speaker, in 2007 niliona kwamba William Ruto alijitokeza.
Point for order kwa MCA information.
Nuru tena nini bwana?
Information. Which information?
Mr. Speaker, sorry for saying that. Hatuko hapa kwa kudanganya. 202 Ruto hata hakuwa karibu na Moi. Kulikuwa watu wangapi?
Acha uongo sasa bana. Acha uongo.
Leta hiyo siasa hiyo, leta hiyo. Order, order, order.
Hiyo wakati ulikuwa pastor.
We, order, order, order.
Mimi nilipiga kura.
Bwana, acha Nuru aseme.
Mr. Speaker,
Huyu ndugu yako ako kwa floor atamjibu yeye mwenyewe.
Mr. Speaker, hata wale wanawepo nje wataenda waangalie ya kwamba wakati Moi alikuwa anataka kuhand over uongozi, kijana yetu ambaye alikufa Masai huyu Saitoti, yeye ndiye alikuwa anajua anapewa direct. Ukiangalia wakati Moi aliamuka akaangalia watu akasema, kwa watu wote mimi sijaona mtu, nimeona Uhuru Muigai Kenyatta. Hata Uhuru hakuwa amefunga koti mzuri. Saitoti akaamuka kwenda kuface Moi. Je, nauliza huyo Ruto alikuwa wapi?
Mr. Speaker, mimi ni mtu wa historia na mimi huwa nafuata historia Mr.
Sasa wanabishana.
Speaker. Mimi huwa naangalia hizo clips one by one. Wakati Uhuru Kenyatta walikuwa wanataka kumchuza aende asimame kama candidate 2002, alikuwa na marafiki zake, na marafiki ambao walikuwa karibu sana na Uhuru Kenyatta alikuwa ni William Samoei Ruto. Enda angalia vizuri. Mr. Speaker, naendelea nikisema in 2007 huyu jamaa alijitokeza sababu alikuwa na ambition ya kuwa president. Akatafuta Raila Amolo Odinga. Walitesa Mr. Speaker na walikuwa wamechukua uongozi. Sijui ni nini kilitokea, lakini mambo ilislide tukafika hapo. Nikiendelea Mr. Speaker, William Samoei Ruto, yani naendelea kusema nilimjua kitambo. Mr. Speaker, in 2008, 2009 and 2010 the Constitution of Kenya yenye waliunda. Mr. Speaker, huyo jamaa alijitokeza na akapinga. Alipata more than 4 million ambayo si rahisi kupinga watu wakati huo. Mr. Speaker, in 2013 tuliona hiyo mambo ya 2007 2008 wakashika William Ruto akaenda ndani, wakashika Uhuru Kenyatta akaenda ndani. Walipokuwa wakipiga makoti waking'ang'ana wakitafuta unity ya Mount Kenya na Rift Valley, Mr. Speaker, mimi sikuona Gachagua. 2013 walikuja wakawin election Mr. Speaker. 2017 wakawin election. Mimi sikuwa najua jina Gachagua. Yani I'm trying to say Gachagua atoe maneno kwa mdomo yangu. Kitu namba 2 Mr. Speaker. Gachagua sisi tukianza William Ruto akiwa na kampeni hapa akikuja hapa Jacaranda sisi tukipigwa mawe. Gachagua alikuwa wapi? Tukienda NDC Kasarani, si kuona Gachagua. Niliona tu Musalia Mudavadi, una speaker Moses Wetangula, niliona Kabogo, niliona Ndindi Nyoro, niliona Didmus Barasa and the others. Mimi sikuona Gachagua until dakika ya mwisho ndio niliona Gachagua, Mr. Speaker. What am I trying to say? Mr. Speaker, ninasikia Gachagua akisema eti more than 7 millions walinipigia kura. Mimi si kuona Gachagua, wewe ukienda kwa ballot ulikuwa unaenda kupigia Gachagua ama ulikuwa unaenda kupigia
Swali, swali Mr. Speaker. Swali, swali. Order, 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 order.
Mr.
Order, order. Swali Mr. Order, order. Order. Swali, swali, swali. Order, order, sawa, order. Order.
Order, order, order.
Order. Order.
Muulize swali kama niliona.
Mimi, Mr. Speaker, nikienda kwa ballot paper, nilikuwa naenda kupigia William Ruto kura, sikuwa naenda kupigia Gachagua.
So ule mwenye alikuwa anaenda kupigia Gachagua kura ainue mkono kama kuna point ya kupinga hiyo maoni.
Swali.
Uko nayo?
Swali.
Kuja, kuja, kuja. Alafu wewe sijakupea time.
I want to ask you, as a member on the floor, you are cheating the public by cheating that when the papers were there in the polling station,
You are not familiar with that language.
You are not familiar to English, bwana.
Gachagua was not there.
You are not familiar with that language.
When Ruto was there, Gachagua was below.
Ongea Kiswahili.
Kwa hiyo karatasi ya kupiga kura, nielezee mbona mheshimiwa.
So
Kwa hiyo karatasi Ruto akiwa juu, Gachagua wako hapa chini.
Sawa sawa. Gachagua alikuwa below, alikuwa
Nijibu bwana.
Umeuliza nini?
Si nimemuuliza.
Thank you sir, Bwana Speaker. Bwana member.
Wewe yeye ndiye amesikia.
Order wanabunge. Nafikiri munaona hii ni picha ya nani na nani?
Hiyo ni Raila Odinga.
Ameuliza.
Nimeuliza hii ni ya nani?
Raila Odinga na Martha Karua.
Hii ni ya nani? Hii ni nani na nani?
Raila Odinga, Martha Karua, Gachagua na Ruto.
Member, hii ni nani?
Kondakta na driver.
Hii ni nani? Conductor na my friend.
Sawa, lakini anaenda nyumbani tunaona.
Order, order, order.
Bwana Speaker, swali yako ndio ukiwa hapa kwa floor, usiwahi danganya.
Niulize swali. Ah, sawa.
Kwa ballot huyu ni Raila Odinga na Martha Karua, alafu huyu ni William Ruto na Gachagua kwa ticket moja. So huyu jamaa wacha kutuambia hakuona Gachagua.
Acha nimjibu.
Punguzo levy.
Acha nimjibu.
Order, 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 order. Order, order, order. Order, order. Wait. Tuko na parliamentary language na nini vitu. Avoid using that term. Eti punguza ulevi. Hakuna wanabunge wenye walevi hapa. Alafu nauliza, hapa kuna watu walienda kupiga kura.